Pale ifikishe taarifa hiyo, atafuatilia tu.
Mheshimiwa, tunao mgogoro mkubwa sana katika kijiji chetu cha Sikaungu na kata ya Msanda Muungano.
Ndio.
Mheshimiwa, ilikuwa Novemba 6 mwaka 2026 23.
Ehe.
Watu wangu watatu wakiwa mashambani kwao walipigwa risasi na walinzi wa Efata. Mheshimiwa, mgogoro huo ulienda ukapelekea paka kamati ya bunge iliyoundwa na spika wa bunge Alson Tulia ikafika kijijini kwangu Sikaungu. Ilikuwa tarehe 27 Julai 2024. Mheshimiwa, kamati ile maalum ya bunge ilikuwa ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye alikuwa Profesa Shukuru Mwanya. Profesa Shukuru Mwanya alichukua maelezo kutoka kwa wananchi, kero zao zote, wale waliolawitiwa, waliobakwa na waliopigwa risasi. Alisema hivi, mimi sikuja kutatua mgogoro, nimekuja kuchukua habari hizi ili niipelekee serikali. Ni kweli kabisa, alichukua mambo yote mpaka akarudisha bungeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bunge lilipokea mawazo yale yote ambayo kamati iliyafanya. Tena walimkabidhi Waziri Mkuu ambaye alikuwa Kassim Majaliwa. Mheshimiwa Waziri, tulitulia kimya. Baadaye ilipofika tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025 alikuja waziri wa ardhi Deogratias Ndejembi kijijini kwangu Sikaungu. Mheshimiwa, alisema hivi, na mimi nimekuja kuziridhisha nione pale kamati ya bunge ilipofikia. Aliwaona wale watu waliopigwa risasi na watu wakimama waliobakwa, na wao aliwaona kabisa. Mheshimiwa alisema hivi, kuanzia sasa hii eneo ninasimamisha, hakuna mtu yeyote wa kulima, kwa sababu ndugu yetu wa Efata yeye alikuwa analima tena kwa nguvu kubwa sana na kwa vitisho. Yeye aliendelea kulima, lakini alimsimamisha. Mheshimiwa Waziri, ninavyokuambia hivi sasa nimetoka kutoka Sikaungu kuja hapa, nimeacha trekta zimeingia tena kwa fujo kubwa sana, ziko 4 5 wanalima. Mheshimiwa, sasa ikiwa waziri alisimamisha na kesi bado haijatatuliwa, huyu anapata nguvu wapi? Mheshimiwa, angalieni kwenye wizara ya ardhi kuna madudu makubwa sana. Sikaungu tunaishi kama maskini, yaani hatujalima, pori liko tu. Mheshimiwa, kuna mgogoro mwingine tena kati ya wananchi na gereza la Moro. Mheshimiwa, gereza la Moro tangu mwaka 95 imekuwa ni ugomvi na wananchi wa kijiji cha Sikaungu. Mheshimiwa, paka ilipelekea mwaka 2019 alikuja waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola, baada ya kusikia kwamba mashamba ya wananchi yanakatwa na mkuu wa gereza, kila tukilima anakata mazao yetu, kila tukilima anakata mazao yetu. Ndipo alipokuja rasmi 2019 alisema hivi, kwani hizo ekari ambazo gereza wanasumbuana na wananchi ziko ngapi? Alisimama waziri wa ardhi, alikuwa nani, Kevin, alisema hivi ni 495. Waziri aliamuru kwamba kuanzia sasa hizo ekari wananchi waanze kuzitumia. Tulianza kuzitumia kama kawaida, lakini baada ya miaka mitatu tulizuia na mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akasema kwamba mlipewa lakini hamuna barua. Tumefuatilia mpaka Dodoma, hiyo barua hakuna, mpaka wapi na wapi, hiyo barua hakuna. Mheshimiwa Waziri, sasa kama tumepewa yani barua tu, wananchi wa Sikaungu waendelee kuteswa na njaa? Mheshimiwa Waziri, tuonee huruma kupitia Mama Samia, tuonee huruma sisi wanyonge. Mheshimiwa Waziri, unavyoniona hapa nimefuatana na watu waliojeruhiwa kwa risasi, naomba waje mbele yako uwaone.
Naomba waliopigwa na risasi mheshimiwa uwaone kama jinsi Ndejembi aliwaona na kamati ya bunge iliwaona, na wewe uwaone. Na mpaka sasa risasi kwa mtu mmoja bado ziko kichwani. Tunaye ni mgonjwa na mwingine tumbo lishafumuliwa, mwingine paja, wanaishi ni kwa maskini tu.
Haya, asante. Wawe pembeni, nitawaona wakati natoka. Wekeni tu hapo pembeni, nitawaona. Haya, mwingine.